Aisee, mambo ni mengi, muda ni mchache. Gawaza Brain. Kwa kwanza kabisa, kama unapata video hii, hii ni Gawaza. So tunapatikana maeneo ya Tabata. Tabata Dar es Salaam ndio makazi yetu. Tunaitwa Gawaza Brain katika YouTube channel, unaweza kutufollow kwa mitandao ya kijamii mbalimbali, YouTube Gawaza Brain. Managing Director and CEO mwenyewe hapa Mohamed Gawaza 07185676, au unaweza kumcheck kupitia Facebook au Mohamed Gawaza, au pigia namba zangu ile za simu 0684863138. Leo tupo Tabata Chama, tunadili na sabuni ya maji.
Kama kawaida. Sasa leo nataka nikufahamishe jinsi ya kutengeneza sabuni ya maji. Sabuni ya maji ni moja ya sabuni ambazo zinapendwa sana sana katika jamii na mara nyingi sana huwa zikitumika. Sasa kuna video fupi ambayo itakuja hapo mbele itaelezea hatua zote, hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho, jinsi ya kutengeneza sabuni za maji. Lakini hivi soon mimi nitakwambia kuna vifaa ambavyo vinahitajika. Kuna sulfonic acid tutakuwa nayo, tuna stress, tuna soda ash light, na vile vile nitakuwa nayo glycerin, nitakuwa nayo chumvi ya kawaida, nitatumia chumvi ya leo ya unga, na vile vile nitakuwa na rangi ya pink nadhani na rangi kijani, na vile vile nitakuwa na rangi nyingine ya pink, lakini nitatumia rangi moja ya kijani. Na mwisho kabisa nitaweka foam.
Sasa wewe hata usipate tabu sana. Haya mafunzo haya yanapatikana kupitia akaunti zangu mbalimbali za kijamii, lakini tumejikita sana kupitia YouTube ambao tunakuwa tunaposti video zetu kwa jina la Gawaza Brain. Kwa nenda YouTube andika Gawaza Brain, mafunzo mbalimbali yatakujia, utafahamu kujifunza sabuni za maji, za vipande, za unga, za magadi, za sabuni za nywele, sabuni za mikono, sabuni za kusafishia vyooni, masinki, tiles cleaner, windows cleaner, air fresh na vitu vingine kama hivyo. Na hii inayofahamika kwa jina la sulfonic acid, katika video moja nilishaelezeaga kazi yake, kwa unaweza kaifuata hiyo video ukafahamu kazi ya sulfonic acid. Andika tu Gawaza Brain kisha search sabuni, search kazi ya sulfonic acid. Na hii ya pili inaitwa glycerin. Nayo ni nzuri of course, inafanya kazi nyingi sana katika sabuni. Leo hii tutaitumia katika utengenezaji wetu wa sabuni ya maji. Nayo ni nzuri sana. I say, kitu cha tatu hapa tuna hii hapa. Huyu anaitwa soda ash light, ni kibebeo cha sabuni. Soda ash light ni kitu ambacho kinafanya uundaji wa sabuni. Kumbuka sulfonic acid ukiangalia kazi zake inaunda povu inapokutana na stress, na hii ndio kibebeo cha sabuni, kwamba utakapotia hii hapa katika sabuni yako, sabuni huwa inaundwa, sabuni ndipo inapokuja kutokea. Kwa hiyo make sure katika malighafi zako au raw materials ambazo unazo, soda ash light huwa haikosi. Na hii hapa, hii ni muhimu vile vile sana sana, inauzwa kilo moja 7,000. Kwa hiyo unaweza kununua nusu kwa 3,500, robo sidhani kama wanauza, lakini robo yenyewe ikawa shilingi 2,000. Soda ash light na stress zitakapokutana vile vile huwa sabuni ndio inaundwa. Mwingine akasema sabuni ya maji ni vitu vitatu, ukitumia sulfonic acid, ukitumia stress na ukitumia soda ash light, basi hiyo ni sabuni ya maji. Na hiyo rangi na hiyo toka mwanzo ilikuwa ni perfume aina ya rose. Kwa hiyo utafahamu kujifunza mambo haya mbalimbali. Hizo ni raw materials na malighafi. Vifaa tutakuwa navyo haya maji yetu safi ambayo tutatumia katika utengenezaji wa hii sabuni ya maji. Kwa hiyo lazima tuwe na maji ambayo ni safi. Unaona hapo maji yako hayana hata ingredient yoyote ya uchafu. Kwa hiyo kama maji machafu unatakiwa uyachuje. Na nitakuwa na beseni kubwa ili hapa lita 50 kwa sababu sabuni ilikuwa ni nyingi. Na vile vile nitakuwa na kopo hii kwa ajili ya kupimia kilo lita moja. Hii kopo ni lita moja. Kwa hiyo nikichota hiyo moja itakuwa ni lita moja. Inaitwa kipimio. Na baadaye kabisa kuna kitu kingine cha inaitwa mixer au stir kwa ajili ya kukorogea. Sasa sisi tulikosa mwiko tukatumia hili bomba la umeme tukalikunja na nadhani tulitumia vizuri. Kwa hiyo katika hatua za kwanza kabisa katika utengenezaji wa hii sabuni ya maji tutaanza na sulfonic acid, tutaitia katika beseni letu, na baada ya hapo tutatia kitu kingine cha pili. Kumbuka sabuni tunataka tutengeneze ni nyingi sana, lakini tulikuwa na malighafi chache, so tukaforge baadhi ya vipimo. Lakini kumbuka kama hujui jinsi ya kufanya lazima upate mafunzo ya kutosha. Kwa hiyo mimi humu huwa sitajagi vipimo. Kwanza kuta hapo nimeweka labda hiyo moja, hii nusu au hiyo nusu, hiyo hii moja au hii mbili, hiyo hapo tatu. Lakini katika uhalisia huwa ikaa sio hivyo, sababu na vitu navijua kwamba najua hii hapa ikizidi na kwa nini, hii ikipungua na kwa nini. Kama hujui unatakiwa upate kopi ya kitabu cha kijasiriamali. Kopi hiyo au kitabu hicho kimeelezea mambo mbalimbali, hususan jinsi ya kutengeneza hizi bidhaa za viwandani. Utafahamu jinsi ya kutengeneza sabuni ya maji na vipimo vyake. Labda mtu anataka kutengeneza lita 10 anafanyaje? Mtu anataka kutengeneza lita 20 anafanyaje? Kwa mtu ambaye anataka kutengeneza lita 100, au lita 50, au lita 2000, 3000 anafanyaje? Kwa vipimo hivyo vyote utavifahamu katika kitabu.
Kitabu hicho kimedili sana sana na utengenezaji wa bidhaa hizi za viwandani tu, na tumezungumzia kidogo na usindikaji wa vyakula. Kwa hiyo tumeishia hapa na hatua mbili, itaendelea katika video ya pili. Usisahau kuifuata hiyo video kupitia Instagram yangu au kupitia WhatsApp yangu, kwa sababu hiyo video ya pili huwa sita iposti kupitia YouTube. Sasa kitabu ni hichi hapa. Hii ni Mjasiriamali Mbunifu, ni kitabu changu kimeandikwa na mimi mwenyewe hapa, Mohamed Gawaza. Kitabu hichi kinapatikana kwa njia ya soft copy. Hakuna duka ambalo wanauza hichi kitabu kwa sasa, ni mimi mwenyewe huwa ndo nauza. Kwa hiyo unaweza kanipigia anytime nikakufahamisha napata kwa njia ipi. Lakini kwa ufupi tu kinapatikana kwa njia ya soft copy, gharama 7,000. Unaweza kutumia kwa email au WhatsApp kwa walio nchi za nje, Burundi, Rwanda, Kenya, Uganda, Tanzania vile vile unaweza kukipata. Thank you, usisahau kusubscribe. Mohamed Gawaza. Thank you.